Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.
Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii imekuwa ni interview ya emergency kubwa sana kwa sababu kuna kitu ambacho of course sasa hivi kinaendelea hewani mtandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, post ya LOUI ambayo mpaka sasa hivi imeleta maswali mengi sana. So kwa heshima kubwa sana alionayo LOUI, nimemconvince kwa kiasi kikubwa sana ili nimuulize what's going on, kwa sababu alichokiandika kimewashtua watu wengi sana na mpaka sasa hivi watu wengi hawana majibu kwa sababu ya alichokiandika. Na hapa amekuja wakati huo simu inaita mwanzo mwisho, maproducer, wasanii wenzake wamekuwa wakimcheki wakitaka kujua why ameandika hivi. So ameandika "I'm done guys", akaweka emoji ya huzuni, "This is too much for me, oh my God, stay with my tired soul." Alafu kwenye caption akaandika, "Msituone tuna furaha, wengine tunayopitia anajua Mungu na ndugu zetu wa karibu. Soon nitaongea mengi yanayonisibu, nitawaambia mashabiki zangu wa ukweli juu ya maisha ya muziki wangu." So comments za watu wengi sana, watu wake wa karibu kina Jaiva, Jerry Orimes, DJ Hazu na wengine wanamuuliza vipi kinachoendelea. So na mimi nilikuwa miongoni mwa hawa watu ambao imekuwa ni kama bahati tu, kwa sababu alikuwa around SnS huku aka kwa mbinde kiukweli yuko hapa. Mzee, watu wana maswali mengi like why.
Yeah, bro.
Mi mwenyewe nataka nijue what's going on, mzee.
First of all, bro, mi kwanza nashukuru at least kwa for having me here. Naweza nikasema tukianza kufungua kitabu hapa na kurasa na kila kitu, hatuweza kumaliza kila kitu, lakini all in all, unajua in life sometimes, unajua kumuona mtoto wa kiume analia ni nadra sana, ila wanaume walio wengi wanalia ndani alafu wana keep pushing. Unajua tunaamini kwamba keep pushing ile terminology au ule msemo ule keep pushing uwaga ni msemo tu, lakini unafanya watu wengi waendelee to keep pushing. Ni mengi sana kaka, unajua hata kisema kama nikisema naanza kuelezea, as I said mwanzo, music in general, unajua mimi kama mimi nina familia. Unajua sometimes mtu ukiwa unaimba watu huoga wanasahau kama mtu una ndugu, una watu waliokulea, una watu wengine ambao wako tofauti na kuna mambo ya mziki. Mi binafsi wazazi wangu washafariki muda mrefu, unajua, so mi nilelewa na ndugu zangu, baba zangu wadogo na mashangazi. So nimekuwa nikifanya mziki, unajua, kwa namna ya kwangu tofauti. Unajua wewe umekuwa ni shahidi tangu mi naanza kufanya mziki. Niliposign na lebo yangu ya Legacy Records, walipokuja Tanzania kanipa platform, media zikanipokea, mashabiki wakanipokea, watu wakapenda. Of course naweza nikasema sikuwa wa kwanza kuimba Kiingereza, lakini mimi nilikuwa msanii wa miaka 3 iliyopita ambao nilitoa nyimbo za Kiingereza ambazo zilihit vibaya sana. So kumekuwa na mambo mengi tangu miaka 3 mpaka sasa hivi ni mwaka wa 4. So katikati hapa there's a lot of things, my bro, that kuna vitu vingi sana vinatokea ndani na nje ya muziki. Yeah, no.
Okay. Ambavyo ndio vimekupelekea kwa sababu kwa watu ambao wengi naamini wametafsiri kwamba ume give up kabisa, like you're done na mziki na pengine maisha, like what's the meaning behind huu ujumbe wa kutisha?
Unajua kukata tamaa kwenye maisha sio dhambi. Unajua watu wanaweza kuiweka vibaya. Ku give up in life sio dhambi. Sometimes mtu una give up ili uweze kujiangalia, kuchukua steps back, kuangalia ulikosea wapi, wapi unatakiwa ufanye zaidi, nini ambacho unatakiwa ufanye kizuri, kipi kibaya uache. Na ila it depends sasa. Kuna watu ambao wanaweza kujua kwamba I should give up ili niweze ku correct makosa yangu, na kuna watu ambao wanajua kabisa, kuna watu hawawezi kwamba I should give up, niachane hizo mambo inawaumiza. Watu wana end up kuchukua maisha yao, and this is something serious. Vitu ambavyo vinatokea kwa ndugu zetu, jamaa na marafiki, wasanii wenzetu.
Mi binafsi nimepoteza three brothers huu mwaka kwa sababu ya taking their life na mambo kama hayo. Nisingependa kuwataja, wengi wote hawapo kwenye industry ya mziki. So the reason as to why mimi nimechukua point ya kuandika hayo, unajua nimekuwa na mengi sana. Unajua mimi ni mtoto wa kiume, navumilia sana mpaka nafikia hatua mimi ni mtu ambaye kama mnakumbuka nilifanya show pale Kidimbwi ya Summer Inn. Ile show nilikusanya, actually niliomba wasanii wenzangu, walikuja wasanii wengi sana, wengine walishindwa kufika kwa sababu kulikuwa kuna festival. So wakafika. So mimi mtu ambaye naishi nao vizuri sana wasanii. Furaha ambayo sisi wasanii sometimes huwa tunaipata ni mapokeo mazuri ya mashabiki zetu. Unapotoa kazi nzuri, mashabiki wamepokea vizuri, unapata shows, unapata nini, furaha inakuja. Lakini furaha ikamiliki mpaka pale maybe kuna, unajua sometimes unaweza kuwa unafanya mziki lakini una vitu vyako mwenyewe personal havijakaa sawa. Kuna watu unajua wanakosa amani maybe kwenye mapenzi. Kuna watu wanakosa amani kwenye familia zao. Kuta labda mtu ana mtoto wake labda, lakini yeye na mtoto wake maybe kuna maneno unajua upande wa mama, upande wa baba, mjomba, kuna maneno, au maybe kuna upande wa familia ambao yeye hataki kwenye familia. Unajua kuna vitu vingi. So at my end kuna vitu ambavyo vilitokea ambayo mimi binafsi naweza nikasema kwa kupata marafiki wengi. Sometimes ukiwa una hit unapata washikaji wengi, unapata wana kibao, kila mwana anakuambia cha kwake, kila mwana anakushauri hiki, mwana anakushauri kile kizuri. Mi of course nilipata bahati ya kuwa signed under Legacy Records. Legacy Records is a label ambayo inapatikana Marekani, lakini hapa Tanzania pia kuna watu ambao wanafanya kazi hapa Tanzania. Ndani ya Legacy Records kuna mtu naweza nikasema ni mtu mzima, naweza nikasema he was like an angel into my life. Naweza nikasema ni watu wawili. Kuna my boss ambaye mimi namuita father, he is like a father to me, anaitwa Mark, na kuna Tony. Tony huyu ndo alikuwa ni general manager. Hao ni watu ambao waliona kabisa this LOUI ana kipaji. LOUI anaweza kufanya kitu fulani Tanzania. Wakaja Tanzania wakawekeza hela. That's Legacy Records ambayo ilikuwa 3 years ago. So baada ya kutokea watu na nini, watu wakaanza kukumislead. Unajua wewe nyimbo zako zinaingiza sana hela. Umeona hizi Spotify, hizi hela, hizo zote hizi ni hela. Umeona hizi Apple Music, zote hizi ni hela. Hizi YouTube, zote hizi ni hela. Unajua hawa jamaa sio wabongo, hawa jamaa hawajui muziki. Hawa jamaa hawajui hiki. Unajua watu wanakumislead hivyo vitu.
Miluzi mingi.
Yaani miruzi inakuwa mingi. So lakini ukikaa kule ukirudi, mimi uzuri nilikuwa nikitoka huko naenda kuambia, unajua nini, mimi napata miruzi mingi sana.
Yeah.
So mimi niko naomba muendelee kunitengenezea base nzuri. Ndio maana mimi nikawa natoa kazi. Kila kazi naotoa ni kali. Maselema limetoka akawa makali. Then kuna mambo hapa na pale akawa yanatokea. Kwa sasa kuna kipindi kukaa kama kunataka kuwa na ugomvi kati yangu mimi na MUSA KEYS. Nakumbuka ile kwamba inaonekana mbona mchizi amposti mshikaji, mbona hivi, mashabiki wakaingilia,
Na Bongo tulikuwa tuna mind sana.
Watanzania wakawa na mind sana. Lakini at the end of the day, back in the doors ilikuwa ni kwamba unajua kuna watu hao wanao wanaenda wanaongea mabaya.
Yeah.
Mshikaji mbona anasema yeye ndo Selema kaifanya imekuwa kubwa. Umeona? Ndio maana jamaa promote, unajua ndani ya washikaji zako ambao upo nao, una hang out nao, ambao wana nafasi ya kukutana na mshikaji, wakawa wanaongea hivyo. So mshikaji akajisikia vibaya, akaona okay, yeah, akaona mbona kama huyu mwanangu namchukulia fresh, alafu mchizi anaongea hizi vitu 1 2 3, inakuwaje tena?
Musa. Yeah.
Ndio maana jamaa yeye akaona okay fine, mimi nita play my part. Unajua wewe umeimba, that's not a problem. That's the reason as to why mchizi akaanza kufanya kazi. Akafanya kazi huku katika tukiekeana uhasama. Mimi nilikuwa sijui, lakini baadaye nikajaga nikasikia kwa mtu, bwana mbona umeongea hiki na hiki? Musa anasema umefanya hiki na hiki. Ikabidi mimi nimfuate my brother, nikaongea naye, tukaisha, yakaisha. Wakati anaisha, mimi sasa nipo katika mtafaruku na my label.
Yeah.
Sawa, baada ya kupata miruzi mingi, kuhisi kwamba unaibiwa hela, kuhisi kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatokea ndani ya label, unajua kwamba mimi nikitoka hapa kesho mbona fresh tu, watu wengine wanaweza kanisign.
Yeah.
Unajua zile unakuwa na hizo akili kwamba mbona mimi nikitoa nyimbo napata streams 1 2 3. So hiyo mislead ikaja kwenye akili yangu, ikanijaa, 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 nikaanza kufanya kazi na watu wengine while I was in the same, kwenye label.
Management, yeah.
Kana tunajaribu kusolve mambo na label na nini, nikasema okay fine, wewe Mwenyezi Mungu mimi nakuweka mbele.
Mimi ni kijana wako, nafanya hii kazi, napambana na ndugu zangu wananitegemea na wadogo zangu na ndoto kubwa sana ni kuliko maelezo. Kitu ambacho nataka nikifanye ni kimoja. Nataka niangalie, naomba unipe sehemu sahihi ya wapi kwenda. Niachane na hii lebo au nifanye vitu vyangu vingine. Nikawa napata stories na reference tofauti tofauti za kina Kiss Daniel, alitoka kwenye lebo akaandika jina Kiss Daniel baada ya Kiss na vitu kama hivi. Huyu kafanya hiki, kafanya hiki. Nikasema mimi hapa inawezekana. Without knowing nani atanichukua, nani atafund zile hela. Unasahau kwamba kuna muda kunjua kuna watu walikuwa wanatoa ile hela, wanatoa jasho, wanatoa na kila kitu. So hivyo vitu vyote vikaja vikanivuruga vuruga vuruga, nikajikuta sasa mwisho wa siku naona mwaka mzima natoa nyimbo without promos, natoa nyimbo without videos, nimetoa nyimbo filimbi nikilewa. Naona okay, mbona sasa yale mliotegemea yote ambayo siyaoni? Mbona sasa hiki ambacho nilikitegemea sikipati? Mbona kile kiko hivi? Mbona kipo hivi? Kuja kurudi kwa marafiki zako ambao walikuwa wanakushauri, wanakuambia kule kuna hela, wanakuita bro, wakikutext wanakuambia bro, bros ni nyingi. Unapata changamoto za hapa na pale, matatizo madogo madogo na makubwa. Unawacheki, ni watu ambao ni wa kwanza washiki simu. Ni watu ambao ni wa kwanza ambao wanakutangazia. Yaani ukienda jina lako kule limechafuliwa, engo A B C D kote kwenye media. Zinatokea shows, unaambia ah, we mwanangu, sisi tumesikia wewe haufanyi show bila dola 7,000. Tumesikia hufanyi show bila milioni 20. Na nikasema hizo show ulinicheki mimi, hamna fani anaongea. So unaona, ah, mbona kama ni washikaji zangu wale wale ambao wanaongea hivyo vitu. Sasa mimi nikajiangalia, okay, mimi mwisho wa siku I have to move on. Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Nimezaliwa katika familia ambayo ina watoto wa kiume wengi. Baba zangu wadogo wamenikuza vizuri, baba yangu amenikuza vizuri, wote walikuwa mahasla. Siwezi kusema kwamba naanguka. Lakini to a point nikaja kukutana na brothers ambao walinisave kwenye maisha, unajua, kimawazo na kuweza kuniweka akili yangu kuweza kuwa sawa. My brother Jinako, kuna Wakazi, kuna Stukizi, kuna Mario, kuna Aba, na wengine wengi ambao naweza nikawasahau, King 98, umeshanielewa. Wale ni brothers ambao wanaelewa hizo hustle za muziki. Kama Jinako yupo muda mrefu tangu mimi nasoma, yeye anaimba. Umeelewa? So baada ya kuona hivi mimi nitaendelea kuwa hivi, let's say nikiwa na mawazo na mcheki G, nikiwa na hiki na mcheki nani, kwa nini naendelea kuishi hivi? Hiyo inanifanya mimi sasa nisiweze kurudi nyumbani au nisiweze kurudi kwa mjomba wangu fulani. Nikiwacheki wajomba na wajomba nao na mitikasi yao, wana familia zao, all they can assure you is an advice. Mimi siwezi nikatoka from zero, yani from kuwa Loui wa Selema kusafiri huku na kule Nigeria and what, halafu unarudi Bongo unaanza na kurudi A. It's something ambacho kuna muda naanza kuwaza okay, au niache huu muziki nifanye shughuli nyingine, tafute kazi nyingine ya kufanya. Lakini naona mbona mimi nina magoma noma, mbona mimi nina watu ambao wananiita wanataka kufanya collabs, mbona mimi nafanya kitu fulani, mbona mimi nikiimba Afrobeat, nikiimba Bongo Flava, nikiimba mapiano, nikiimba sweet reggae, kila kisehemu na fit. Na kuwa katikati nashindwa kupata jibu moja. Hiyo kuwa katikati ya kufanya mziki tu kufanya mziki ndo changamoto inapokuwa. So na ukiangalia yale ya maisha yanavyoenda na maisha yanavyoenda, unajua kuna expenses nyingi, you have to live that life. Na gari, na familia na wadogo zangu nilianza kuwalipia ada. Sasa kusema sasa hivi sina hela, siwezi kuwalipia ada. So nataka nitafute vimeo, natafuta vimeo vya hapa na pale vya kufanya. So hivyo vitu vyote nilikuwa nafanya hivyo, na vinakuchanganya akili. You see nowhere to go kwa sababu umeshaenda kila sehemu. You see nobody to call kwa sababu umeshamcall kila mtu. You see nobody, no one. Swali sana, unafanyaje kila kitu unafanya, lakini there's nothing. So kinachofuatia hapo unajikuta kwamba yo, I have to go down to earth. Down to earth simaanishi kwamba kufa kujizika down to earth, kwamba I have to chill, niweze kuangalia whatever that's going on, nilizingua wapi, nilikosea wapi. So wakati unajitafuta hivyo, unaanza kujiona kwamba I did a very big mistake. Na hiyo mistake ni mistake ambayo huwezi ukaifuta, lakini you can solve that mistake. So sometimes una feel alone, una feel bad, una feel alone sababu sio kila mtu. Sasa unaweza kumwamini kila mtu, unaweza kumwambia mambo yako, sababu kila mtu ana namna yake kuchukua jambo lako. Mwingine anaweza kuchukua jambo lako kumwambia, ah bro, ah kweli, da pole sana. Kesho anatoka nda kumwambia mtu mwingine, ah Louis sasa hivi mwanangu, ah mna shughuli. Louis anipigia mimi simu ananiambia habari fulani, mimi sijategemea, unajua. Ya, kuna siku nilimpigia brother Garabi, unajua. Mi kila mtu naongea naye, pigia Garabi nikamwambia bro, mimi zamani kabla ya muziki nilikuwa nafanya biashara za catering.
Yeah.
Bro kashangaa, unajua. Sasa kuna kushangaa vile mimi nikaona ah, Hivi kashangaa, bro ananichukuliaje mimi? Kwa sababu mtu anakuzoea na kuona msanii. Jamaa anataka kuwa mpishi, kumbe mimi ninavyo nikaja nikamuelewesha, nikamwambia brother basi fresh. Bro, huwezi amini, akawa ananipigia simu, anataka vipi mwanangu, ananikumbusha tena yeye. Kuna nafasi hapa, nataka nikuchekie, ufanye biashara. Sasa hizo opportunities za biashara zinavyokuja hizo zinanifanya zina drag out na muziki.
Yeah.
Nikiangalia mziki, I need to do music na mziki wangu ambao mimi naufanya, I need to go out there nikaperform kwenye stages kubwa. Kuja kupromoter na kupigia simu Bongo, anataka ukaperform kwa shilingi milioni 1.5, milioni 2. Unasema okay, mimi siwezi kuchukua milioni 1. At the end of the day you need it, lakini kwa sababu ya brand yako huwezi kuchukua milioni 1. Ushanipata. At the same time unapata call maybe Nigeria, bro, we want to book you for three shows in one place, one place, one place. Tunafanyaje? Unaongea nao fresh fresh. Baada ya kuongea nao wale wanapata taarifa, ah, we mshikaji sasa hivi mwanangu alizingua na lebo yake, kuangalieni, mtaanza mkatafutwa ma lawsuit nini, msichane achane naye, kuna connections zinakufa.
Yeah.
Hivyo wote kukusanya hivyo ni stress moja ambayo haiwezi ikaja, yani actually ni stress ambayo haiwezi ikazuilika.
I see.
So nikaamua kuandika hivyo just to let know my fans. Unajua mashabiki zangu sometimes wana comment nikipost, bro toa nyimbo unazingua, bro fanya hiki na kile. Sisomagi comments bro, lakini naamua nisome comments, una mashabiki zangu wana miss nini, kwale wana miss my flavor na nini. Wasanii wengine wananipigia simu, nikienda kwenye shows, nikipanda kwenye show naua, ukikaa kwenye show baadaye unajua kushakutana na watu wamelewa, my brothers wale kwenye mziki wamelewa, wanakupromise vitu vingi, bro unajua wewe noma, sasa kesho tukutane tufanye hiki na hiki, mimi nitakusaidia kesho asubuhi nipigie simu, I'll put you here and there, unajua zile.
Yeah.
Kesho kama asubuhi ukiamka ukipiga simu, nobody is picking your call bro.
I see.
Utakaa hivi, mwingine atapokea simu yako, bro acha kunisumbua bwana, unajua sasa mimi naona, unajua mimi sio mnyonge, afu mimi sio mtoto wa kishua, unajua mimi napambana na nini, sina kazi nyingine zaidi ya mziki.
Yeah.
Of course mimi naweza, mimi nishafikia hadi level kabla ya kuuza mziki mimi nishauza dagaa Manzese pale, dagaa Kigoma, toka Kigoma tunasafirisha tunakuja kwenye train, tunachukua station pale tunauza dagaa. Tunafanya vitu vingi na ndugu zangu, you understand? So at the end of the day tukiwa tunafanya hivyo vitu, tulikuwa tunajiwekea mazingira mazuri ya kujua biashara na mizunguko yake. So vitu vyote hivyo vikanifanya okay, let me write this to my fans, kuweza kuwajulisha mashabiki zangu as to any time naweza nikaamua to yo guys, you know what, I'm done with this, sitaki tena kufanya hizi mambo au vipi. Lakini kila nikifikiria hivyo naona mashabiki hawa nitakuwa nakosesha vitu fulani. Kuna muda nitakata kwenye mziki 3 years, lakini nafsi itanisuta until the day I die. Nafsi itanisuta kutokufanya mziki. I have these tattoos zote hizi kwa sababu ya mziki. I have these plaques kwa sababu ya mziki. I have the name kwa sababu ya mziki. You know, you are tumejuana mimi kwa sababu ya mziki.
Mziki.
Heshima yangu mnaipata kwa sababu ya kila kitu ni kwa sababu ya mziki. So niki give up, that means naanza A. So it's a lot more. It's a lot, my brother. Nini, yani,
Yeah. So Legacy Records Entertainment
yeah.
miluzi ikakupoteza, ukaona kwamba I can do this, kuna watu wengi tunaweza tukafanya nao. So ikawaje jamaa mka achana, ikawaje? Yani ukakuadhibu au nini? Like what's going on?
Kiukweli hakuna adhabu, hatukuachana, unajua hatukugombana. Mimi mwenyewe siku, you know, I didn't want to start a fight. Unajua, wao wenyewe wakasema kwamba okay fine, you know what, you feel like you can do these things, you feel like you can go somewhere, go and try it. Tunakupa uwanja, go and try it. So mimi mwenyewe nikaanza kufanya vitu vyangu, nikaanza kufanya mambo yangu na mambo mengine. Unajua kama mtu alikuja with an intention nzuri ya kuweza kufanya nawe kazi, akajaribu kukusaidia, hata kama kulikuwa kuna makosa, we all humans, unajua tunafanya makosa, tunakosea. Babangu mzazi anaweza akakosea, mamangu akakosea, lakini mzazi akikosea kuna namna ya kudeal naye, mdogo wako akikosea kuna namna ya kudeal naye. So namna ambayo mimi niliweza kudeal nao, sikutaka kuanzisha fight, sababu nilijua if you start a fight with your parent, utakavyorudi labidi lazima ujipange sana. So Hatukugombana, yani sikumbuki kama kuna sehemu za kugombana, kama tulifanyana vitu vya ajabu, yani hapana kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maelezo yako ni kwamba umegundua kwamba ulizingua kwa maana ya kuingizwa chaka na watu pasipo kujua, and you're ready kuendelea kufanya nao kazi. You wanna be back na mfanye kama zamani au nini?
The good thing ni kwamba I actually understand my potential as an artist.
Yeah.
Unajua, I understand my capability ya kufanya kazi tofauti tofauti. Mimi niko ready, like 100% ready kunegotiate, renegotiate, wapi tulikosea, mimi nilikosea wapi, kwa sababu siwezi kufanya nao kazi. I cannot go back to my previous label or my previous family, start working if I'm not solving my own problems, if we are not solving our problems. So mimi niko tayari kusolve the problem, like you guys, nilikosea sehemu, my father nilikosea sehemu, I call my boss as my father kwa sababu alivyonichukua mi nilikuwa namuita boss. Hey boss, hi boss, morning boss. Akanambia, "You don't call me boss. There are people who are supposed to call me bosses, people who I do whatever whatever. I take you as my son, so you call me father from now." Unajua mtu ni mtu mzima, yeah, about 45 or something, I don't know.
Mtu mzima kidogo. Yeah. Okay.
Yeah, I remember ushafanya interview.
Ilikuwa ni Chris nadhani. Chris, yeah.
Ah, yeah, ashafanyaga interview SnS
Yeah. Okay.
nakumbuka, lakini mimi I'm ready, I'm down to actually solve everything, niweze kurudi into my label, sababu kiu kubwa ambayo mimi naiangalia hapa ili mambo mengine yasiweze yote kutokea, I need to actually feed my family. Nikiongelea family, mimi naongelea ukoo. Unajua sisi wa Afrika tuna ukubwa wa watu ambao tunaishi nao nyuma. Na madogo ambao niliwapeleka shule, nina ndugu zangu watu wazima ambao walikuwa matajiri, wamerudi down, unajua wao pia wameshiriki pia kuweza kuniambia, unajua life, mifano mizuri ilikuwa ni wao, kwamba mimi I was A na nao niko Z, Z nini napotea kwenye Z. You are the only person ambaye nikupigia simu natumia shilingi 50,000, 30,000 ya kula, you understand? So mimi nipo tayari kwa sababu sio kwa sababu I wanna feed my family, nipo tayari kwa sababu I wanna be bigger. Sijaenda popote, yani me kutoa hizo nyimbo, kutoa Selema, naona ni it's nothing, yani sijafanya chochote. So I'm ready kuweza kuangalia namna gani vipi naweza kusolve hizi mambo na my label, tuweze kukaa sawa, tuweze kuendelea maisha.
So in case labda wanasikiliza interview hii, labda wanaongea nao direct.
Yeah, first of all, I just want to do this in English.
Yeah.
I kindly want to take this opportunity to apologize to my beloved fans and people all over the world who have been supporting me since day one, since I've been releasing my EP. Legacy Records was like an angel, was like a parent into my life. Speaking to all this, I know a lot of things has been happening behind bars and behind my life. Statements, bad things people have been saying a lot about my music, me and my label. I just want to take this opportunity to apologize to my fans and to everything, to clear the air as to everything that has been told, everything has been said throughout this year, last year, and throughout me working with Legacy.
Yeah.
I apologize to my label, my family, my boss Mark Nda, my general manager Tony Aziagnon. Hope you forgive me as to everything. I know in one way or another we have been in a back and forth, like, not understanding each other. I apologize for my worst behavior, like, not trying to fulfill what I was supposed to fulfill actually to my fan and to my label. I'm actually ready to work again with my label, and to make sure that everything is going on track. And from now on, I'm saying this without any forcement, with my clear mind and my clear sense that I'm really sorry, and I have to take this as the time, also as a lesson to my brothers and sisters out there who are doing some mistakes in life. Once you do a mistake, you have to face your mistake. Actually, apology is the best form of life. It's the best form of living. We actually need to apologize into some sense, and actually need to solve some things whenever that you feel like you need to solve some things. So yeah, my brother, I actually also want to apologize to you, my brother. You have been supporting me from day one, you know. You came into, actually my several shows. You saw my post today. Actually, kabla ya kufanya hii show, before doing this show, you talked to me outside. Try to call me like, we are going to do this interview. Please be open, do whatever that you want to do. So as you see this face right now, it's a power from my brother. He tried so hard to keep me in this sense. And actually, from here, maybe under the God, under our own creator, under his mercy, under his love and guidance, we are going to solve these things. I'm mentioning here Legacy Records, my beloved fans all over the world. I apologize for this, and I'm ready to come back as big, as new, the new Louis that you have never seen.
Yeah, so Louis imebidi aongee Kiingereza kwa sababu management ya Legacy ni sio wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni special zaidi wao waweze kuelewa, wasikie wanachokisema, kwa sababu amegundua kwamba unajua mwanampotevu hawa Legacy tumemfahamu Louis kupitia Legacy. Unaona hata bosi wake tumewahi kufanya na interview hapa, so tunawafahamu pia, na huwezi kuzungumza mafanikio ya Louis pasipo kuitaja hii lebo. Lakini kama ambavyo umesikia kwamba huko mtaani wana wanaweza wakakuahidi hiki wakakumwambia hivi, lakini at the end of the day kila mmoja anakuwa na njia yake. Unakuja kugundua kwamba the only people waliokuwa na kujali zaidi ndio hawa ambao nilikuwa naambiwa niachane nao. So ameligundua hilo, na kwa sababu ni lebo kubwa ambayo vision yake ilikuwa kupeleka muziki wake mbali, na actually tayari wamefanikiwa hivyo. Ngoma yake kama Selema, Popo, tumeona Hennessy, hizi ni ngoma ambazo zimefanya vizuri ma Spotify na nini, namba zilikuwa kubwa. It's crazy, au sio? Kwa hiyo hawa ni watu pekee ambao chemistry ilikuwa kubwa, na anaona kwamba ni vyema ili kuweza kufikia lengo ambalo anadhamiria kulifikia, ni bora aendelee nao, kwa sababu muziki wa Louis ni wa tofauti. Na nakumbuka March ilikuwa uliandika ujumbe unasema we huogopi kuachia ngoma za Kinyamwezi, kwa sababu wasanii wengi wanaogopa hivyo wakisema kwamba kibongobongo haziwezi kutusua.
For real.
But wewe umeweza kufanikiwa kwa mifano halisi kwamba nyimbo zinafanya vizuri hata hapa hapa nyumbani Tanzania, na bado umeendelea kufanya hivyo.
For real. For real. For real. For real. Yeah.
Yeah.
Yeah. Alafu kumekuwa na sintofahamu za hapa na pale za kunigombanisha na brothers zangu.
Yeah.
Let's say, excuse me.
Mario kwa mfano vipi?
Yeah, kugombana na Mario. Unajua Mario amemtoa Louis kwenye verse.
Mkoje?
Unajua ile issue ilikuwa my label ilikuwa naangalia upande wangu zaidi.
Yeah.
Unajua mimi ni biashara yao, mimi ni brand yao, mimi ni msanii wao. Ilikuwa inaangalia upande wangu, ikasema kwamba unajua ilikuwa ni mambo ya percent, kwamba we need this percent and that percent, lakini ikaonekana kwamba kule wanataka kuchukua upande wa Mario anataka kuchukua percent hii, label yangu percent hii. Mimi kwa sababu nilikuwa unajua napenda sana my brothers, unajua. Yeah, so ikabidi niingilie kati ile swala kulielezea, yo guys, hii nyimbo sio nyimbo yangu, ni nyimbo ya Aba ambayo amependa kumpa Mario, so whatever the percent watakao decide wao, mimi niko sawa. Kwa hiyo ikaonekana kama mimi nimeingilia lile swala pale la label, my label haikujisikia vizuri, lakini baadaye nikalisolve. Kwenye kulisolve, wakati tunasolve lile jambo, label ikasema no, there's no need ya kutoa tena hii nyimbo, lazima label isimame kwa upande wake. Mimi nikaheshimu hilo swala.
Yeah.
Ndio maana verse ya Mario ikabidi aende studio akarekodi ule usiku. Kurekodi ule usiku nyimbo Lonely ikatoka. So ilivyotoka, ile verse ya Louis ndio noma. Hamna mchizi kamtoa Louis. Kamuogopa kwenye verse. Of course, mimi namheshimu sana Mario. He's a ghost writer. I am a ghost writer too, lakini Mario ni ghost writer. Ni mtu ambaye anaweza kaleta misemo ya sasa hivi akaitia kwenye nyimbo. No, we all know that.
Yeah.
So niliheshimu maamuzi ya label. A label inaweza ikaamua, yo, you're not performing on this stage kwa sababu zile taa au ile stage sio nzuri kwa brand yako, au unaweza usilale chumba hiki, utaki kubishana, you have to go out of that. So mi niliheshimu, lakini tulivyokuja kusolve tukaja kuona baadaye, ilikuwa ni siku moja usiku wake saa 6 ndo Marioo album yake inatoka. So Marioo ilibidi atoke muda ule ule aende studio akarekodi, wakati sisi tumesolve mambo yote, nyimbo imeshatoka. So there was no way. Lakini tangu pale my label na Marioo tulikuwa tuko fresh, like we were okay.
Yeah.
We said okay, kama hii nyimbo imeshindwa sasa hivi kutoka, basi tutafanya nyimbo nyingine, lakini tuendelee, like, but you guys have to be okay. Actually mimi na Marioo tuko, yani tuko poa sana. Yani mwananga penyepo mtu kunipigia simu nyingi sana. Actually na apologize pia kutopokea simu za washikaji zangu, my brothers wa kazi Stukizi, watu wengi ambao kunipigia. Mtu wa kwanza kunipigia ni King 98 baada ya kuona post yangu. Actually naweza nikasema sometimes you need people waweze kusolve kitu chako kimoja au kingine kiweze kuendelea kwenye maisha. So wale wale watu ambao mimi walikuwa wananishauri nitoke kwenye label, nobody called me.
Ah.
Nobody called me, bro. So it gave me a lesson throughout the year. The same same brothers ambao walikuwa na mimi kipindi hichi kigumu ndo ambao wamenipigia tena. So
Umeshajua marafiki ni kina nani?
yeah, so we already know. Tutaishi hivyo hivyo low key, but we already know.
Okay.
Yeah.
Kuna issue ambayo ilitokea, speaking of your brothers, ya Harmonize alikuwa anaongea kwamba nyimbo Single Again, kwamba ngoma ya Kiingereza ambayo imewahi kufanya vizuri kuliko zingine, na ukamjibu pia ukasema kuna ngoma kama hizo zako Hennessy, Selema Popo na nini, ukasema pia kuna ngoma ambayo mlikuwa mfanya lakini hamkufanikiwa. So mkoje naye? Bado mko kwenye bad vibes na Konde?
Mi ni shabiki wa HARMONIZE, mi ni shabiki wa DIAMOND Platnumz, mi ni shabiki wa kila mtu. Alivyochukua tuzo yake, zile tuzo tatu zile, people were saying a lot of things about zile tuzo, watu walikuwa na beza na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini mimi nilienda DM, you never, you huwezi amini, nimeenda DM nikamwambia, "Bro, congrats." Akanijibu, "Thank you, my brother." Umenielewa? Yani alinijibu straight. So from there mi yani mimi sinaga siuoga siokaga kinyongo hata kama tulikoseanaga na vitu kama hivyo. Nyimbo tulifanyaga inaitwa Mapene, nyimbo yangu ya Mapene, pita na mashoga zako leo nina mapene, ile ama piano ya ile nyimbo.
Ah, ndo ile. Okay.
Aba ndo aleta ile connection kana na Hamo, tukutana studio tukafanya, alifanya for love, akanambia, "I don't want anything, sitaki royalty, sitaki." HARMONIZE ndo alivyo, anaweza kwambia mimi sitaki chochote, sitaki royalty, sitaki nini, nafanya nyimbo for love. Kwenye video anakuja kwa gharama zake, labda utamgharamia tu nguo, na nguo akiona kwamba sio kala, alichukua nguo zake.
Yeah.
Alikuja for love na nini. Kuna mambo akatokea kwenye video, kuna nyimbo, kuna version mbili. Mimi ile version ambayo nilifanya naye nimeisikia, alipita fresh, mimi nilipita fulani tu kama kimasiara, nikasema hapana, mimi siwezi nikapita hivi, unajua this is not me. So nikaja studio nikafanya something else, nikamtumia usiku, "Bro, nimefanya this version, nisikilize." Akaisikiliza, ai kali, lakini akanitumia voice note, ah ya, lakini version ya kwanza ile ndo noma zaidi, ile hivi na hivi na hivi na hivi. Nikabeba sawa. Tumefika kwenye shoot video, mimi ikabidi nifanyeje? Tushoot ile ile version yake. Lebo yangu inapenda version mpya.
Ah.
Lebo akaniambia hamna, wewe hii sio, huu sio wewe, huu ndio wewe. So akaona, ah bana, mbona kuna mambo mengi, akasepa kwenye video, akasepa. Yani unajua mtu anaamka, yani kwamba mmetoka kwenye stage, akaondoka tu yani kwenye video. Ah, mimi nikaona mbona vipi tena, nampigia simu apokei, kwa nyumbani kaambiwa kalala. Kalala tena, kwa tuna shoot, tunataka tushoot tena video simu nyingine, ikabidi nimfuate.
Yeah.
Kapishana naye barabarani, amemind, unajua zile, ah, kaondoka. Nikaona okay, sawa, no problem, lakini nikamuelewa.
Yeah.
Unajua sometimes mtu anavyofanya kitu, ndio maana unaambiwa free is expensive. If somebody is telling you this is for free, just know that's the pure expensive. So I had to go, nikatafutana, tukafanyaje, nikala hasara na nini, nikabidi tena nifanye tena video nyingine because it was free. You understand? So nikija kwenye swala la biashara, au keep it straight, kwa sababu ilikuwa ni free, sababu ilikuwa ni more of a brotherhood, more of a love and something. So a person anaweza kaamua tu, bwana, I'm not doing this anymore.
Hamna karatasi kumwambia kwamba we have to do this, au mfunge au nifanye chochote.
Hamfungi kwa namna yoyote.
So mimi nikaelewa, nikasema okay, sometimes wasanii tu tunachoka, tunachukua, tunaona kwamba yeye na nahisi alivyoona kwamba da dogo, mimi nakusupport, nafanya free, alafu nanichagulia hadi nyimbo, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
So nikaona okay, no problem bro. Mimi nikaheshimu ile pia, sikuimind, lakini lebo yangu ikamind. Jua kwamba ni hela iliwekwa, a lot of money bro.
Yeah.
Tunashoot na director Kenny, a lot of sets, madancers kama 50 60, unaelewa, madancers wale kibao. Lebo ikamind, lakini lebo ikaelewa kama ni form of biashara, tafuta namna kuongea na Harmonize, lakini muda ule pale ikawa kama imeshakuwa hivyo. Kwa hiyo tukatafuta namna nyingine, ikabidi ni verse yake aliimba niitoe, nika verse yangu, tafuta director mwingine, tukashoot tena vingine. Director mwingine akashoot, lakini video ikutoka, tayari ilikuwa tayari imeshaingia some problem, so ndio ikawa hivyo. Lakini baadaye tuka solve mambo, tukawa fresh. Baadaye akarudi, bro, tufanye tu ile ngoma. Nilivyoenda kwenye label, label akaniambia no, yeah, tutafanya hiyo ngoma, lakini we are not going to do it sasa hivi. Kwa hiyo tukawa tuko poa. So yeah,
Shit happens wanasema.
shit happens bro.
Rayvanny vipi yeye?
Ah, Rayvanny muda mwingi naweza nikasema Rayvanny, unajua Rayvanny ni more of msanii, ni ndugu.
Yeah.
Rayvanny nishamcheki mara kibao, like Ray Ray ni yule mtu ambaye akipenda nyimbo, like unajua anaingia kwenye nyimbo. Nishamtumia nyimbo nyingi, kapenda nyimbo nyingi. Kuna nyimbo tutakie tufanye, lakini ikatokea ratiba na nini, kipindi cha tuzo kile, kipindi cha Tetema na whatever, na mimi lebo yangu. So unajua mimi muda mwingi nilikuwa naogopa hata kufanya collabs na watu kwa sababu naogopa kwamba unaweza kufanya collab afu my label itakuja and something, kwa sababu they mean business, they are supposed to do that.
Yeah.
Yani kwamba haiwezekani you're not working with us afu unapata collaboration na Rayvanny alafu unataka tu utoke, you understand? Yani naielewa hiyo. So imetoka hivyo, nyimbo nyingi tunaishia tu kuongea, tunafanya, lakini zipo ndani tu store. Ray ni mtu ambaye ananipigia simu. Hata kuna siku nimempost boss wangu Mark, nilimpost, kuna post kama post yangu ukiangalia post fanya ya tatu, nikamwandika pa my father, nimeandika nisingekuwa mimi bila wewe.
Yeah.
Nimeandika ile post, na yeye kuwepo ni picha moja. Rayvanny akanitumia DM, bro, umemalizana nao? Umeona? Nikaambia yeah bro, mwanangu haina noma, God bless you bro, we want you there. Unajua Mariona akancheki, bro vipi, Estukizi naye vipi?
Yeah.
Kwa hiyo ni wanangu ambao wanataka zile, ni kwamba hata kitokea mtu, oya, kuna mtu mwanangu anataka akupe deal fulani akusign, wananifikiria kwanza. Ogopa sana msanii ambaye ana show kubwa lakini anakufikiria kwanza wewe.
Yeah.
So hiyo ina happen to my brothers, na hiyo inaonyesha jinsi gani ambayo mimi nimeweza kuishi na brothers zangu kiukubwa. Bro, mimi nina makosa, ni binadamu, sometimes nakosea, ila makosa yangu unaweza kuyahesabu, ni makosa yangu ni ya kibinadamu. Na ningependa kuambia watu ni kwamba kuwa na marafiki sio kitu kibaya, lakini be wise and choose wise the friends that you want to actually choose.
Yeah.
That's very important. Unaweza kuwa na rafiki anakupigia simu, bro, njoo kiwanja mwanangu, tunywe moja mbili tatu. Unaenda pale una stress zako za maisha, anakunulia pombe fake, cause we all know, anakunulia pombe fake hata za milioni 5, ana pap na wewe jina lako linakuja pale juu kinanilii kile, alafu kumwambia bro, mimi hapa sina nauli, anaweza kukwambia tu, request Uber, mimi nitalipa, kwa sababu anatakiwa kuelewa, kwa sababu yeye mtu mzima.
Mm.
Kwanza kitendo cha kumwambia tu kwamba mimi sina nauli, anatakiwa aelewe kwamba vitu vingi huna, mpaka nafikia to point ambao na 20,000 huna, kwamba bro, vipi hivi, uko sawa kweli mwanangu, vipi kodi, vipi una familia, mtoto wako vipi, unajua vitu kama hivyo.
Yeah, kweli. Kama 20,000 huna? Yeah. Mm. Yeah.
So a brother ambaye anakuelewa kweli, he should spend on you most. Na tunaona ile kwa wenzetu wa Nigeria ni wako fresh sana. Mohbad amefariki, you see the power, you see the real friends bro.
Yeah.
You know, na leo hii Bongo, it happens a person is dying, watu especially siwezi kusema wote wasanii wote, lakini wasanii wengi hawapendi mambo ya kujionyesha. Naweza kutoa mfano mzuri sana, Jinako is a brother bro. Yani katika mtu ambaye unaweza kumcount ni G. G ni mtu ambaye something is happening, yani hakuulizi maswali, unajua bro, nina kipengele fulani, he doesn't ask questions.
Mm. Yeah.
Basi poa, noma mwanangu, baadaye nitafanya moja mbili tatu. Basi poa, kwa sababu he understands, unaelewa. Alafu mziki ni kama hii table tumekaa hapo, tumeweka vyakula, inaweza ikaturn anytime.
Yeah.
Nikupe mfano kama Chino. Chino is my brother, sawa. Chino, mimi natoa Hennessy, Chino alikuwa dancer. Mimi natoa Selema, Chino ni dancer Mario. Chino anifuata, ametoa Sina Msosi, ametoa nyimbo yake, namuona, nikamfuata Aba, nikamwambia Aba, Mimi hapa Chino akinifuata nataka kufanya nyimbo na mimi, I'll do it. Yani sina sababu, naelewa maisha ya dancer, mimi nishaikuwa dancer.
Yeah.
Sha dance na Mose Iyobo. Madancer wa Diamond mimi nishacheza nao.
Ah.
Kuna kundi lilikuwa linaitwa Bombeso, Mose Iyobo ni shahidi, anajua kipindi Diamond anaanza kuimba mwaka 2009.
Yeah.
You understand? Tulikuwa tunafanya hizo dancing, kwa unaelewa hustle za dancers. Chino anifuata, naenda geto kwake, naeka pale anachangia la mafuta 30,000. Umeelewa bro, mimi sina kitu lakini shika 30,000 mwanangu, tuje tufanye nyimbo. Nenda studio tunafanya Coco. Pretty girl Coco, Coco, Coco. Nafanya ile nyimbo nikamfanyia verse Chino, nashangilia nyimbo imeenda.
Yeah.
Abanga, biga, mshanipata. Sasa nyimbo zake nyingine na S2kizzy, nyimbo inaenda kubwa. Chino hadi kesho ananiambia bro, hauna baya. Unajua kwa sababu nakumbuka wema wangu. You understand? So ni mtu ambaye naye yupo. Nafanya naye vitu vingi sana. Nafanya naye vitu vingi sana. I'm proud yuko pale. Na ashaniambiaga bro, nikwambie ukweli. Sisi tunafanya muziki. You are a musician.
Yeah, wewe ni mwanamuziki wewe.
You are a musician. Wewe ni msanii wa muda wote. Mi bro, mi nakuheshimu mwanzo mwisho. I know ni mwaka unapitia matatizo, lakini maybe 2024 is something else.
Yeah.
So I respect your hustle. Yeah.
Yeah. Wow, that's awesome.
And speaking about Diamond Platnumz na kupitia S2kizzy, mimi sijawahi kutana na Diamond personally, sijawahi kukaa naye chini. S2kizzy ndo mwanangu ambaye anamsikisha nyimbo hiyo, naona hiyo. Niwaambie tu ukweli leo, beat ya Hennessy imetoka kwenye percussions za Jeje.
Ah.
Jeje hiyo badi Jeje, ukisikiza Jeje na Hennessy, Diamond alitoa idhini kwamba no problem, tumieni.
Yeah.
Na nilivyofanya vile ikawa noma, Diamond akaipenda, akanipendea pale, you understand? So ananijua ni mwanangu. Jana nimetoka kuongea na Mbosso the same, like mi sijui ni nani ambaye bro mi na tofauti naye. So hivyo ushauri tu, akana nipa ushauri, mwambie aongezeke, akiimba Kiingereza ongeze Kiswahili kidogo, limpa identity fulani.
Yeah.
Of course umeona kuna nyimbo nimetoa Selema ina Kiswahili, so ina pump kama hivyo. So yeah.
Speaking of S2kizzy, S2kizzy mna ngoma nyingi sana naye. Alafu yule si mmesota naye pamoja.
Yeah, S2kizzy.
Alafu uzuri ni kwamba wote actually S2kizzy kwa production amefanya kama producer amefanikiwa kwa kiasi kubwa, na ajua pia na ndoto zake kubwa labda hajazifikia, lakini mpaka hapa tulipo he's doing good. Hajabadilika kwako wewe yani? Bado mwanao vile vile.
S2kizzy angekuwa, ningemchukua S2kizzy ningemdondosha pale Atlanta, Georgia, ningemdondosha pale New York.
Yeah.
S2kizzy na hizi ngoma alizofanya na hizi ngoma zote, tumekuwa tunaelezea vitu vingine bro.
Yeah. Yeah.
Angekuwa bigger than Don Jazzy, you understand?
Sure.
S2kizzy has a lot of hits. Tukihesabu nyimbo alizofanya S2kizzy, kwa sababu alifanya show yake Kidimbwi pale.
No ma.
Kidimbwi pale walikuja wasanii wote from Diamond Platnumz, sijui Zuchu, Mbosso, mimi, Rayvanny, kila mtu, and everybody was proud of him.
Wote na ngoma zao. Yeah.
Mwanangu S2kizzy, sisi binafsi tunasema ni baharia. Unajua mtu akisema ah, jamaa baharia sana. Baharia ni ule mtu ambaye hana noma, hajui kununa.
Okay.
That's S2kizzy. Unajua kuna siku nishai kumpost S2kizzy nikamwongelea mazuri, sio birthday yake, sio nini, mimi ndo nilivyo. Kuna siku nishai kupost bro, yani mimi ndo nilivyo, unajua na kufanya kitu kizuri lazima nifanye hivyo.
Yeah, nakumbuka.
S2kizzy, hamna binadamu ambaye hana mapungufu na makosa. S2kizzy ni mtu ambaye hapokei simu. Unajua tu tuseme kweli, ni mtu ambaye hapokei simu. Unaweza ukafanya naye kazi ukaipokea, unajua, lakini ni mtu ambaye hapokei simu.
Hapo okay.
Akiamua kutopokelea simu hautajuta bro.
Eh.
Lakini ni mtu ambaye anafanya perfection, he understands music.
Okay.
Yeah, mimi sikio langu kubwa la muziki wangu ni S2kizzy. Na S2kizzy sikio lake kubwa la muziki wake ni mimi. Like, oya, hebu unaona, kwa sababu sisi nyimbo nyingi zinatoka duniani tunatumiana DM. Nikiona DM yangu mimi na S2kizzy ametoa labda kuna msanii anaitwa nani?
Yeah, ni mangoma tu.
Msanii fulani ametoka Nigeria anaimba kama anaitwa nani?
Ni mpya.
Ni mpya, ametoka Nigeria. Unampromote sana kana Wizkid kana nani nani, kama anachana hivi anaimba Mungu Mungu.
Ah, Black sio Dumu Black, sio huyo.
Ah, mna msanii mmoja anaitwa nani?
Okay.
Yeah, sasa huyu msanii tunamuongelea mimi na S2kizzy. Mimi naambia S2kizzy, hawa Nigeria kuna namna wanatuchezea.
Eh.
Hivi kweli huyu msanii kumfanisha na fulani? Hamna, mbona noma. Anakaa baada ya wiki mbili, ah, sema kweli. Oh, hapa hamna msanii. Yaani tuna hizo kutokutaniana.
Eh.
Sometimes ndugu zetu kutoka kina Whozu za kutoa nyimbo. Ah, ngambia, ah, sema hii verse kaka, wewe unaiona hamna verse kali. Ngambia wewe ipe wiki mbili. Ah, kweli hapa hamna verse. Kwa hiyo tukutana studio tunaambizana. Ah, hapa kaka hamna verse. Jina lako ni mtu ambaye anapenda sana kusikiliza, akisikiliza hivi. Hii nyimbo kali, eh. Jina lako anapenda kusikia ushauri huu, ushauri huu, ushauri huu, afu anakaa mwenyewe sasa.
Imagine he has a very beautiful family. Unajua mke wake Jinako ni supporter.
Yeah.
Namuona mara nyingi studio. Anampa nafasi mke wake, mama hii vipi? Mama yake anasikiza, hamna kitu hapo. So you understand, unajua tunajifunza mengi kwa bro na nini.
Yeah.
So yeah, there's a very, very big life going on at the back.
Awesome. Yeah, behind kile nyimbo mnavyozisikia.
Unajua watu hawajui. Yeah.
Kuna remix ya Hennessy upo na Kid nani yule anaitwa?
Kidi.
Kidi?
Yeah, Kidi, hivyo hivyo Kidi, yeah.
Kidi, yeah, hey. Nilipewa story behind kwamba mpaka mmefanya video imetoka kulikuwa kuna process ndefu na zaidi baada ya remix yake na Tiger kutoka vitu vika change. Naona hizo hustle hizo, najua mtu ikitoka ngoma they think is easy, lakini behind huko wasanii wameshakuwa wakubwa, anataka sijui mastering ifanywe na huyu, sijui Dolby audio, sijui vitu gani. Nasikia kulikuwa kuna complication kama zote. Yeah.
Yeah, cha kwanza kabisa Kidi alivyosikia tu Hennessy, kwa sababu alisikilishwa na Eze.
Yeah.
Siku hiyo akaingia studio akanitumia.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo bro alipenda nyimbo. Lakini sasa kufanya nyimbo ni kitu cha kwanza.
Yeah.
Nyimbo kutoka ya hiyo bwana, nyimbo ilikaa mwaka mzima ndani.
I say.
Kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi. Atoa nyimbo akawa anasafiri akaenda huko. Na sisi tulikuwa tunataka Kidi tufanye, tukapiga calculation zetu. Kulikuwa na show ya Zanzibar Seafood Festival ile ambao alikuwepo Kidi, alikuwepo mimi, alikuwepo Fireboy, alikuwepo Focalistic.
Yeah.
Ile show ndo Kidi alikuja sasa Tanzania kwamba tuende tukafanye show, alafu tusoke tufanye video tukafanya Bongo. So tulipika kufly hapa hadi Ghana sisi wote tukachukua director kule na nini, mambo yanakuwa mengi. Tukaona kwamba it's an experience, Kidi hajawahi kuja Bongo, aje Tanzania, tupeleke Zanzibar akafanye show, tutoke hapa tufanye hiki, ili kuweza kubuild ile relationship. Kufanya video na yeye pia ikawa kitu kingine. Kutoka ku record kufanya video afu sasa kabisa sasa kuna muda wa kutoka sasa. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni complications. Unajua wenzetu wako very straight.
Yeah.
Wanaangalia kuanzia covers. Jina la Kidi kuna K kubwa, I ndogo, D kubwa, I ndogo.
Alafu uandike tofauti.
Ukiandika tofauti that's different.
Yeah. Badilisha hiyo.
Font inatakiwa iwe vile vile.
Ah.
Font yangu mimi Louis ni L kubwa, O kubwa, U I, U I kubwa.
Yeah.
Na font yake inaeleweka Louis. Font ya Louis ni haibadilishwi hata kwenye covers, kwenye kila kitu. Kwa kwenda back and forth. Picha hii sio kali. Kwa nini umemweka Kidi mdogo mimi Louis mkubwa? Hamna Kidi azikana kama mdogo. Yaani kulikuwa na mambo kama hayo. Kwa lazima pale wote tuwe sawa, tusionekane asionekane mmoja underdog kwenye cover.
I say.
Wanazingatia sana hivyo vitu. Kwa tufika kasa tukatoa nyimbo. Of course ile nyimbo ilinipa mileage kubwa sana. Ghana, nilienda Ghana kule, nimeenda kwenye club Ghana, like people started knowing me. At the same time Selema nao ndo ilikuwa sasa inatoka.
Yeah.
So kwa watu wanaona Selema, wanaona Hennessy remix, wanaona hiki. So you know all those safaris za kwenda kurudi kila it's under my label bro.
Yeah.
Ukiangalia Hennessy imetoka hii nini za YouTube ya kibongo hailipi hivyo. Lakini label inaingia mfukoni, inaamini kwamba okay, we need to invest this. Louis unapanda nini first class kwenda.
Yeah.
Hiyo tu uzuri kwamba boss naye alikuwa anatoka Marekani, he flew from America to Ghana and stay there to make sure that every interview is done on time. Everything's done on time. My boss, you understand, ambaye ni my father, anakuja kuniamsha asubuhi. He comes on my door knocking, Louis, you need to get ready. We are going to the interview. Mimi nipo kwenye interview, something is not right. My glasses are not okay. Anatoa glasses. He removes my glasses, takes a something to rub my glasses so that I look clean in front of the camera.
Yeah.
So you can see it's not a business only kwenye hiyo system of life. Unaweza kuona kabisa hapa sio biashara peke yake, hapa kuna upendo wale juu kwamba naona udogo yupo Tanzania.
Yeah.
After Tanzania we understand our GDP, tunajua gross domestic product yetu kwa mwaka, tunajua kabisa kwamba wabongo anatumia dola ngapi kwa siku kwa mwaka. Anajua kabisa hii nchi inakuwa sawa, hii nchi ina potential, lakini madogo kama hawa lazima wawekezewe, waoneshwe, government inatakiwa ioneshwe, iaminishwe kwamba wao jamani, mziki nao ni hela, unajua. So he was also trying to do everything. Ni ana associate vizuri na serikali ya Tanzania, tuseme BASATA, anaongea nao vizuri, anaongea na waziri wa elimu Tanzania, atakuleta tuzo hapa Bongo zifanyike, like amesign watu, madogo wengine, of course na wadogo zangu kimziki na madogo kiumri, wamesign wadogo wengine, anataka kupush sign wasanii wengine sehemu tofauti tofauti.
Oh.
So unaweza kuangalia kwa sababu if you know kile anachokifanya yeye sio tu unataka kupata hela kwenye muziki wangu, He has already made his fortune.
Yeah, na mambo yake mengine.
Hata kama ikitokea kwamba Mwenyezi Mungu bahati mbaya anamchukua, wajukuu zake hadi vitukuu watakula hela yake aliyotafuta. You understand? Lakini ni mtu ambaye anaona kwa sababu amejua alipoenda, anajua alipotoka. He's originated from Togo. You know Togo, bro. Kaenda Marekani, he made it. So anakuja Tanzania, it's like a giving back to the society. Giving back at the same time I'm doing business.
Yeah.
So he doesn't have to feel kwamba I'm giving it back. So you have to take it for granted muda wote.
Yeah.
Yeah.
Selema Popo imechezwa, imesikilizwa na mastaa ambao you can't even imagine kwa msanii wa Tanzania kufikia hiyo level. Kwa mfano mtu kama Lewis Hamilton, driver wa Uingereza, Maferrari manini huko, unaona alikuwa tengeneza kabisa nini matukio yake ya nini, alafu Selema Popo inalia na akaonesha kabisa na jamani, sio kwamba ni wimbo tu nimeuchukua, I know that ni wimbo wa hawa, unaona.
Hamilton, hey bro, hey. Video, yeah, I know the song, this is the song. So yeah, ile ilivyokuja Bongo ikaonekana kama sisi tumefanya promo. Sasa nikauliza swali moja hivi, how much can I pay Hamilton ili kuweza kupromote tu nyimbo kuonesha hivi?
Yeah.
That's something else, unajua. And kwa nini Hamilton aseme kwa nini ni kupromote nyimbo? So ameipenda nyimbo. Naweza nikasema it's under God's grace, and that's changed the life of my brother MUSA Keys.
Yeah. Hiyo eh?
It changed.
Yeah.
So post the song,
Yeah. The song, yeah.
him coming to Tanzania, meeting new people, kwa sababu him coming to TZ alikuja for a gig, he came for a gig, performed a gig, we met at the studio, we did a song, it went out massively.
Yeah.
So his life changed. A lot of artists knew him through the songs, his writings, his productions, his skills, lakini ile pale imeweza kuchachua sana.
Kupitia ile hata Davido. Yeah.
Naweza nikasema imechachua vitu vingine vingi. So he kindly know, kokote alipo, he knows that this song made it.
Yeah.
So mimi binafsi nikikaa chini nasema this if
Inakuumizaga hiyo kitu. Honestly kabisa.
yaani unajua mpaka tunaandika hivi vitu vyote Instagram, bro. Yaani hapa mimi nacheka, unajua mimi ndo nilivyo.
Yeah.
Unajua sometimes nikakaa sehemu nikacheka hivi nikacheka na wewe, lakini deep inside I feel it.
Yeah.
Na niumiza kwa sababu I wanted to be at a place ambayo like okay, I'm doing ABC. Unajua hamna kitu kibaya kama unaona that's my sound, that's my voice.
Yeah.
You actually feel proud of yourself, lakini unaona da nyimbo yangu ile. Da mimi mbona da bwana, unajua zile huko like hivi mimi kuendesha gari hii, unajua tuna dreams kubwa.
Yeah.
Mimi mbona siendi tour? Mimi jua nyimbo ingetakiwa nipeleke tour si fulani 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 fulani. Unajua sometimes namcheki my brother MUSA Keys, yo bro, I'm on a tour bro, I wish we could hang out together, blah blah blah. Nikiangalia hapo na mimi na mambo yangu na label, nishafanya vitu vya ajabu. Sasa hapa naendaje tu tour yenyewe inaweza ikazuiliwa.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku nasema okay, kama mimi niliamka asubuhi nikafanya Hennessy ikawa a hit song. Mimi hapa pia nimefanya Selema, That's My Voice, imeenda imekuwa hit song. Mimi pia nimefanya, mimi unajua mimi bro nimefanya nyimbo nyingi huu mwaka ambazo zimehit, lakini underground siwezi kusema.
Sana. Yeah.
Sio nyimbo zangu, nimeandika, wameandika watu nyimbo.
Ah, wewe umeandika.
Wasanii ambao nyimbo sasa hivi zina hit.
Okay.
Of course siwezi kusema hizo nyimbo ni nyimbo gani.
Yeah. And wanasema ni non-disclosure agreement.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nimeandika hizo nyimbo sometimes for love, sometimes bro nakubali mwanangu, unajua kuna connection na mtu, umeandika nyimbo noma. Lonely imehit vibaya.
Yeah, sana.
Marioo na nyimbo zake nyingi kubwa zimehit, lakini ile imehit.
Bonge ya ngoma.
Like. So naweza nikasema kama mimi nimefanya vitu vyote hivi, there's a chance of me coming back again nikafanya vitu vingine. Nyimbo ambazo ninazo ndani mimi mwenyewe ndo najua.
Yeah.
Najua this is the type of song that I'm having, this is not a song, this is a song. I know myself, bro.
Selema Popo ukisikia inakupa feeling gani? Wake mwingine anasema yani inakupa hasira na sababu inakuremind kwamba ninahitaji hii ilitakiwa inipe hela nyingi sana kama mwenzangu.
Selema is actually going to give me a lot of money.
Okay, huja give up bado.
Ah, sija give up.
Okay.
Through Selema, Selema ndo imefanya mimi Mr. Eazi akaniita. South Africa, he called me, bro, you know what's good? I want to give you a deal. I want to sign you to Empower. But I had an agreement na Legacy. I cannot say, okay, I'm signing with you, oh, bro, da, da, da. Nimepewa chance na Mr. Eazi, send me how much do you think you need us to invest?
Du.
How much do you think Unajua Mr. Eazi ni don, ni tajiri.
Yeah, na hela.
Send me how much do you think we need to invest in you, because you're mad, your talent is mad.
Yeah.
So I couldn't do that kwa sababu it's crazy.
Upo kwenye management nyingine.
Nilipata msiba bibi yangu, I called Mr. Eazi, one call.
Yeah.
Mimi nilikuwa nashindwa, tumeenda kuzika Mpanda Katavi. My bibi yangu ndo kama mama yangu, mimi sikuwa, mimi nimelelewa na so piga Mr.
Yeah.
Eazi akaniambia, bro, send me your there's something called Momo wanaita. Momo ni kama namba ya simu au codes fulani.
Yeah.
Akanitumia hela, mimi nikasafiri, nikaenda nikazika fresh, nikarudi. Like na connection. Mr. Eazi nikampigia simu, bro, what's good my bro? Ah, I'm good bro, how you doing with your music bro? Yeah, you're so bad my bro, you're so bad. You unajua zile, yani wale wana hiyo kitu.
Yeah, and I appreciate.
So it's because of Selema, it's because of Musa Keys. Musa Keys asingepiga ile beat, Musa Keys asingekubali.
Yeah.
If Musa Keys didn't say if Musa Keys said, oh, I'm not going to do with your song bro, because you know what, I'm Musa Keys, singekufika pale. So me, I played my part on the song, he played his part on the song. Yeye kuipromote ile nyimbo, kuishikilia, kuifanyaje, nyimbo imeenda kuwa hit. So Selema mimi naona kwamba itanipa hela nyingi kwa sababu Selema nikifika kokote pale, I went to Nigeria, I'm Louis, ah Louis, watu wanakutafuta Louis, I said Selema, Selema, that's you, watu wanashangaa, ah my brother, unajua zile inaleta collab, inaleta deal, inaleta show, inaleta nini, inaleta nini.
Oh yeah.
Mimi nafanya show zangu za DJ kwa sababu ya Selema. So it's gonna give me a lot of money, lakini I'm not thinking about Selema. Selema, it's a small song to what I have inside.
Yeah, kweli.
Selema ni, I've moved on muda mrefu sana.
Drop in a bucket.
Selema, ah bro, Selema ni ngoma ndogo sana kwangu.
Uliwahi kunitumia nyimbo kama 40.
I remember that day, man.
Mwenyewe umepagaa hujui zipi ziweke kwenye EP au nini. Bado una plan za kuzitoa kwa sababu kulikuwa kuna mawe mle ni balaa.
I remember hiyo siku nakutumia nyimbo, nikamtumia na Wakazi. Wakazi mimi ni brother ambaye naongea naye 24/7.
Yeah.
Bro, inakuwaje? Sometimes namwamsha Wakazi kule ni saa 10. Bro, unajua kama sasa hivi saa 10. Naambia sikia, najua sasa hivi ni saa 10 lakini I have ABC. Always yupo on top. Like kukusikiliza Wakazi atakupa madini noma.
Yeah.
Unajua sometimes watu wanaweza kumuona kama Wakazi anaongea tu kwenye mitandao, ni kwa sababu upeo wa watu wengi ambao wanamuona Wakazi kama ana mropokaji, upeo wao ndo umeishia pale. Like anachokiongea you cannot see beyond. Unajua sio kitu kibaya mtu kusema kwamba yo unajua hivi na hivi na hivi, au huyo mtu alicomment vibaya, wewe na unaongea sana, yule hajakosea kwa sababu ndo pale alipoishia uwezo wake wa kufikiri. So Wakazi limtumia, ah bro, kwa nini usijiite Amapiano King? Kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usitoe EP ya mapiano?
Kuna mapiano kali sana mle.
Akanipa strategy. Kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usifanye hivi?
Yeah.
Ah, nikamwambia bro, nitafanya hivyo lakini na ABC na my label. Ah, da, tunafanyaje sasa? Tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunafanya ndo same time nikakutumia na wewe wenyewe.
Yeah.
Yeah.
Ah, kuna nyimbo nyingi sana. Naamini zimeongezeka nyingine tena sababu kwa talent ulionao naamini una record sana.
Ah, yeah. Na record sana. Mimi nilipoteza my laptop, Predator laptop. Unajua zile laptop za Predator, zile gaming PC nilipoteza, ilikuwa na ngoma kibao.
Yeah.
Nilivunja external hard drive yangu, pia ilikuwa na ngoma zangu kibao kuanzia za mwanzo, ma collabs zimepotea, yani zile ngoma zote.
Ndio zimepotea hizo yani.
Lakini nina demos ambazo nikizisikiliza, ile hard drive nayo lakini imevunjika, haitengenezeki.
I say. Yeah.
Hata ufanye yani haitengenezeki sababu ilianguka kutoka floor ya kwanza mpaka ya tatu chini. Kwa hiyo kiwasha na ile t na ndio sauti, lakini nimeambia kwamba inatengenezeka, lakini nimeenda kwa mafundi kibao itengenezeke.
Yeah.
So I'm redoing the songs. While I'm redoing, sababu siku niliumia sana. Lakini nilivyokuja sasa kuanza kuredo nyimbo moja moja, naanza kuona there's something extra. So kule kuanguka kwa ile hard drive na kuvunjika kumeweza kunipa sign kwamba these songs need something extra.
Yeah.
Kimeanguka chini, so you need to re-record, you need to do this voice here, utakuwa umweke nani, so ninapata akili right now.
Okay.
Yeah.
Oh. So tutarajie nyimbo mpya lini sasa? Naamini mwaka huu haujaisha vibaya. Umeachia ngoma nyingi sana, lakini kama ulivyosema situations na wewe kutokuwa na uhusiano mzuri na Legacy pia imeathiri. So what's next?
Yeah. Next ni kwamba, because I know under God's will, we all trust in God.
Yeah.
Everything is going to be okay. Now I'm set. Uzuri ni kwamba label yangu know, my label knows, Legacy Records know me. And delivery in everything, I'm the master of this game. So I'm set, like hata kusema kwamba we have forgiven you, give us an album.
Yeah.
In the morning, I'm ready.
You're ready.
We have forgiven you. Give us an album and an EP. I'm ready. We have forgiven you. Give us two albums. I'm ready. We have forgiven you. Give us three albums. We have hata kusema six albums. I'm ready.
Uko vizuri.
There's a lot of songs and nyimbo nyingi sana ndani.
Yeah. Okay.
Yeah.
So tarajie mengi. I hope Legacy, you guys will consider his request, au sio? Very talented, amegundua makosa yake, so it's up on you guys ku msikiliza na kuyamaliza haya yalikuwa yanaendelea. So LOUI, niseme asante sana mzee kwa kuchagua, hujapokea simu za watu wengi sana kwa sababu walikuwa na wasiwasi kutokana na kile ambacho umekiongea, umekiandika, lakini ume take time, umenisikiliza na umekubali kuja kuongea hapa. Niseme asante sana na thank you so much kwa namna siku zote ambao huwa una appreciate, unanipa maua yangu and I'm a big fan.
Thank you, bro. Yeah. Yeah.
Najua uwezo wako, najua yani kile ambacho umekitoa ni punje tu katika gunia la
Yeah. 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 It's just that, yeah, nitone kwenye bahari, bro.
mpunga ambao unao kwenye kichwa. Yeah, yani na it's crazy mzee.
Nitone bwana. Like,
Uko full packed. Melody mzee, melody si unazipataga wapi mzee? Wewe ni king of melody.
Melody God, you know what I'm saying? So, yeah, bro.
Melody God. Huyu jamaa ni noma sana kwenye upande wa melody, kitu ambacho wa Nigeria ndo wanatupigia bao, so naamini hata wao ndo maana wanakukubali pia.
Yeah. Yeah, at the end of the day, I just want to say thank you to all media that have been supporting, to all media ambapo labda mmesikia LOUI alikuwa anafanya vitu vya, kwamba LOUI hafanyi show bila milioni 50, 60.
Yeah.
Of course, yes.
Uongo.
Uongo ndugu zangu. Mimi hapa mngetaka kujua masuala yangu ya show ni Legacy Records. Mtaka kujua issue yangu yote ni Legacy Records. Confirm with Legacy Records before anything. Cha pili, nawashukuru mashabiki zangu. Mnani support nikitoa nyimbo, nikiandika nyimbo, nyinyi mna support. Like, guys, keep supporting me. Nyinyi mmekuwa mkinisupport tangu siku ya kwanza nafanya mziki. Siwezi kuwa popote bila nyie. You all know, siwezi kuwa an international boy, siwezi kuleta Grammy nyumbani na matuzo mengine bila nyie. Pia tuendelee kusupport. Nataka kuanzia leo mjue kwamba Legacy Records ndio lebo yangu iliyonisign na ninafanya nayo kazi, na yoyote ambao mmeweza kuyasikia tuwatupilie kule. We all know Watanzania tukipania jambo tumepania, tukipenda jambo tumelipenda. Mimi ni kijana wenu, tuendelee kusupport.
Yeah.
Thank you very much.
Thank you LOUI, all the best mwanangu, au sio?
Thank you, bro. Thank you, brother. Nashukuru.
Na asante pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Endelea kufuatilia SnS na mambo mengine mengi makubwa hapa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.